Kwa sababu si mara moja.
Jana nimesema mtoto mleavo ndivyo ni malezi ambayo mimi naamini alipewa sio sahihi Diarra kwenye klabu yake. Malezi sio sahihi Diarra, mlimpa nyinyi waandishi wa habari majina yote mkampa mpaka Mdaka Mishare, akajisikia masikio akawa nini makubwa. Lakini ndani mkamwambia Diarra hajawahi kutokea hata siku moja masikio, japokuwa na ukubwa wake, lakini hajaweza kuzidi nini kichwa.
Lakini sio pengo, si yupo Msheli pale na
Goalkeeper mzuri ambaye mimi namwamini sana, ana uwezo mkubwa. Hussein Masalanga yupo, goalkeeper mzuri. Kwanza nawapongeza Yanga, wana ngome nzuri. Diarra akifungiwa nane, mwacha ale mechi tano apumzike.
Ally Kamwe alisema ndo golikipa bora na akasema kwamba asifananishwe na akina Kobis kwa sababu akina Kasari ndo anaitwa akina Kobis.
Inawezekana Kasari akawa Kobis, lakini leo rasmi natangaza Diarra mzee Kikala. Mzee Kikala.
Kala ina maana gani?
Kwani Kobis ina maana gani?
Kobis si wale watu wanene.
Mzee Kikala. Kobisi baba yake ni mzee Kikara.
Ah.
Kobisi baba yake ni mzee Kikara. Kwa hiyo mzee Kikara ndiye aliyemzaa nani? Kobisi. Kama tunakubali Kaisari Kobisi, basi baba yake anakuwa nani?
Kikala.
Kwa hiyo kwanza leo Diarra anaitwa mzee
Mzee Kikala.
Amesema kwamba ndo golikipa bora na andaliwe
Ngwale hapa tuende step by step. Mbona una miss?
Eh?
Kama gari iko mlimani hapa.
Tuko pamoja.
Kobisi babake.
Kobisi babake nani?
Mzee Kikala.
Kama tunakubaliana Kaisari tunamwita nani? Kobisi. Kazaliwa na nani?
Na Diarra.
Diarra ndio anakuwa mzee. Kwa hiyo leo jamii ijue kwamba Diarra ni mzee Nashukuru sana waandishi wa habari.
Kikala.
Kikoi, amesema ndo golikipa bora, hiyo kauli ya Ali Shabani Kamwe.
Yes, kauli ya Ali.
Kwa hiyo unavyoona Kasari hivi sasa amekuwa na makosa mengi sana akiwa golikipa.
Wewe ni mtazamo wako, lakini moja ya mchango wa Kasari leo unaona kaitoa timu nafasi ya 7, leo nafasi ya pili. Goalkeeper yeye anakaa golini. Kasari anakuja Simba, Simba iko nafasi ya 7. Leo hii Simba iko nafasi ya pili. Mimi naamini kwamba Kaisari ni bora zaidi.
Kasari, sio
Kasari ni bora zaidi na mchango wake kwenye Simba unaonekana, amesababisha Simba kufika nafasi ya pili.
Mikoi, kapu la Kibabage limezua mengi. Umeona wanasema mnajaribu kuiga lakini 7,000 tu imepatikana kwenye likapu zima.
Kwanza mimi nafurahi sana. Sana zaidi ya sana. Mchezaji mkubwa anaochezea kwenye timu kubwa lazima awe mkubwa. Leo hii story kwenye football Kibabage, fullback bora ya kushoto kwa sasa katika ulimwengu, katika bara la Afrika. Leo hii wanajaribu kwenda kuzungumza, wamekwenda kuchunguza mpaka hela alizopewa beki bora akapewa shilingi ngapi? Kwa ubora wake, kwa ustaa wake. Mbona hawajasema hela aliyopewa KISUGU jana na Mawa Kigamboni? Nyinyi mlikuwepo? Lakini kwa sababu Kibabage amekuwa bora, Kibabage amekuwa star. Na Kibabage hili hatakiwi kujibu wala kulizungumza. Mguu wake wa dhahabu wa kushoto ndio anakwenda kufanyaje? Kuzungumza. Lakini nampongeza kwa ubora wake, amekuwa story anazungumziwa. Lazima waumie. Kibabage ni mkubwa kuliko Dar es Salaam Young Africans. Leo hii siri mimi nasema hakuna mwanadamu yote. Kibabage ndio mchezaji wa kwanza kuambia Yanga sasa kucheza timu yangu, akavunja mkataba na hela akawalipa. Kiongozi gani wa Yanga anabisha na Ally Kamwe abisha toke hadharani, nitoe ushahidi.
Kwamba
Kibabage ndio amevunja mkataba na Yanga na hela akawapa. Kibabage ndio amevunja mkataba na Singida Black Stars na milioni 400 kawasamehe. Star Kibabage Kwanza ana hela.
Kaenda kwenye timu anaoipenda.
Namwambieni kaka yake anitafute aniokoteshe.
Kwenye timu yenye pesa.
Timu ya ndoto yake.
Amekwenda kwenye timu ya ndoto yake, amekwenda kwenye ndoto timu ambayo iko ndani ya moyo wake.
Sikasema anajitutumua.
Kwa hiyo mimi nimeona Ali Shaban Kamwe anasema 7,000 na mingapi?
Anajitutumua.
Na 700.
Namuomba Kibabage ni 700 ampe Ally Kamwe naye maisha yaende. Maana yake naona kama kimwiki kama hali naye kachoka.
Na Ali anasema
Maana yake nimempigia simu mimi ya ukote nikajua ndugu yangu kidogo kayumba.
Ali anasema mmejitutumua sana lakini bado hata kileleni hamjamfikia hata kidogo.
Yes.
Kujitutumua kote.
Nyakati itaongea. Muda sio mrefu. Nendeni mkamwambie Eric Marathon. Lakini pia mkumbusheni sisi sio vilima. Sisi ni people. Yawezekana wao ndo wakawangazi sisi kwenda kuongoza ligi ya NBC. Ligi ya NBC. Niwashukuru sana waandishi wa habari. Lakini sio hayo tu, alisema atafanya mabadiliko makubwa, Simba iwe klabu ya mfano wa kipekee kwenye bara la Afrika. Kimoja kilichokuwa kinakwamisha utaratibu wa mabadiliko, transformation, si ndio?
Leo tunaambiwa kwamba inakwenda kukamilika. Naamini maneno yao waandishi wa habari na komeni itakapokwenda kukamilika. Yako mambo makubwa yanakuja kwenye Simba ambayo kila mwana Simba atafurahia. Simba inakwenda kuwa bora sio tu Tanzania tu. Simba inakwenda kuwa bora Afrika. Haiendi kuwa bora kwa sababu ya kwenye pichi tu, inakwenda kuwa bora hata nje ya nini? Nje ya pichi. Mimi naamini transformation ambayo iliyokamilika na dhamira ya Mohamed Dewji katika moyo wake juu ya Simba Sports, miaka miwili mingi Simba inakwenda kwa klabu ya mfano kwenye bara la Afrika. Simba inakwenda kwa mfano kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo hili halina hofu, halina mashaka. Kikubwa wana Simba ni kumwombea mwekezaji wetu ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, mambo yanakwenda sawa sawa. Kumwombea mwenyekiti wa bodi mzee wetu Clatous Magori, kumwombea mwenyekiti wa klabu mzee wetu Murtaza Mangungu, wasimame katika slogan ya Simba moja ili kuhakikisha kwamba Simba inakwenda nafanikiwa.
Mikoi, tuachane na hilo, tuhamie upande wa pili. Taarifa za ndani zinaeleza ni muda wote na wakati wowote Pedro huenda akaondoka katika ardhi ya Tanzania.
Mimi nafikiri watamuonea. Upo msemo ambaye dada yangu Mama Doris, Mama Demwai aliwahi kuniambia. Na haya sio Doris tu. Hata mzee wangu Musere Mnasoro Musere kutoka Sumbawanga alinipigia simu. Aliniambia KISUGU, moja ya mafanikio mwanadamu uvumilivu na nini? Hula mbivu. Waendelee kumvumilia mwalimu. Mimi na mwalimu naamini mwalimu mzuri. Mwalimu ambaye katika walimu katika nchi hii kwa miaka 10 iliyopita alipewa sifa kubwa na nani? Na wachambuzi. Kama wachambuzi walizungumza kwamba huyu mwalimu bora, sababu gani management ya Yanga inaweza ikaamua kwenda kumuondoa kazi mwalimu Pedro? Binafsi namkingia kifua kwa ubora wake. Ana haki na ana uwezo mkubwa kuendelea kuifundisha nini? Dar es Salaam Young Africans. Wasifanye hayo maamuzi, wamvumilie. Mashaka yako wapi? Kuna muda timu inapita kwenye kipindi kigumu, waamini kama hichi kipindi kigumu, waendelee kumvumilia mwalimu.
Si kawaida kwa timu kubwa sare tatu mfululizo, Mikoi.
Timu kubwa ipi?
Na performance ukiangalia, ndio maana hata wanataka wamtoe mbuzi wa kafara Pedro.
Timu kubwa ipi?
Naizungumzia Young Africans.
Unacheza na TRA dakika 90, shoot on target 0, alafu unasema timu kubwa. Timu kubwa ni Simba Sports. Yes. Siku hadi siku ina move. Natoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Pedro mimi nafikiri Pedro.
Pedro bwana.
Lakini sio hayo tu. Alisema atafanya mabadiliko makubwa, Simba iwe klabu ya mfano wa kipekee kwenye bara la Afrika. Kimoja kilichokuwa kinakwamisha utaratibu wa mabadiliko, transformation, si ndio? Leo tunaambiwa kwamba inakwenda kukamilika. Naamini maneno yao waandishi wa habari na komenti itakapokwenda kukamilika. Yako mambo makubwa yanakuja kwenye Simba ambayo kila mwana Simba atafurahia. Simba inakwenda kuwa bora sio tu Tanzania tu. Simba inakwenda kuwa bora Afrika. Haiendi kuwa bora kwa sababu ya kwenye pichi tu, inakwenda kuwa bora hata nje ya nini? Nje ya pichi. Mimi naamini transformation ambayo iliyokamilika na dhamira ya Mohamed Dewji katika moyo wake juu ya Simba Sports, miaka miwili mingi Simba inakwenda kwa klabu ya mfano kwenye bara la Afrika. Simba inakwenda kwa mfano kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo hili halina hofu, halina mashaka. Kikubwa wana Simba ni kumwombea mwekezaji wetu ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, mambo yanakwenda sawa sawa. Kumwombea mwenyekiti wa bodi mzee wetu Clatous Magori, kumwombea mwenyekiti wa klabu mzee wetu Murtaza Mangungu, wasimame katika slogan ya Simba moja ili kuhakikisha kwamba Simba inakwenda nafanikiwa.
Mikoi, tuachane na hilo, tuhamie upande wa pili. Taarifa za ndani zinaeleza ni muda wote na wakati wowote Pedro huenda akaondoka katika ardhi ya Tanzania.
Mimi nafikiri watamuonea. Upo msemo ambaye dada yangu Mama Doris, Mama Demwai aliwahi kuniambia. Na haya sio Doris tu. Hata mzee wangu Musere Mnasoro Musere kutoka Sumbawanga alinipigia simu. Aliniambia KISUGU, moja ya mafanikio mwanadamu uvumilivu na nini? Hula mbivu. Waendelee kumvumilia mwalimu. Mimi na mwalimu naamini mwalimu mzuri. Mwalimu ambaye katika walimu katika nchi hii kwa miaka 10 iliyopita alipewa sifa kubwa na nani? Na wachambuzi. Kama wachambuzi walizungumza kwamba huyu mwalimu bora, sababu gani management ya Yanga inaweza ikaamua kwenda kumuondoa kazi mwalimu Pedro? Binafsi namkingia kifua kwa ubora wake. Ana haki na ana uwezo mkubwa kuendelea kuifundisha nini? Dar es Salaam Young Africans. Wasifanye hayo maamuzi, wamvumilie. Mashaka yako wapi? Kuna muda timu inapita kwenye kipindi kigumu, waamini kama hichi kipindi kigumu, waendelee kumvumilia mwalimu.
Si kawaida kwa timu kubwa sare tatu mfululizo, Mikoi.
Timu kubwa ipi?
Na performance ukiangalia, ndio maana hata wanataka wamtoe mbuzi wa kafara Pedro.
Timu kubwa ipi?
Naizungumzia Young Africans.
Unacheza na TRA dakika 90, shoot on target zero, alafu unasema timu kubwa. Timu kubwa ni Simba Sports. Yes. Siku hadi siku ina move. Natoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Pedro, mimi nafikiri Pedro.
Pedro bwana.